G, tutarajie nini mzee?
Baba, yani kutokea kwenye mavazi tutajua kwamba leo hatari. It's gonna be live, we have a live band. Itakuwa noma sana.
Okay.
Tumefanya mazoezi takriban ya wiki moja na nusu, so tuko sawa.
Tuzungumzie tofauti wa Castle Lite Unlock zilizopita na sasa hivi. Hii hapo umeona nini kitu special zaidi?
I think hii hapa imekuwa na setup za tofauti. Vile vile I think kwa namna ambavyo wasanii wamechaguliwa, wasanii wa sasa hivi wamekuwa more hip hop kama vile ambavyo show inavyosema, which ni kitu kingine kizuri kwa hip hop kwa sababu ni platform nyingine ya kukuza mziki wa hip hop. Yeah.
Okay. Pia tuzungumzie ngoma yako mpya ya Kitonga. By the way, umemweka Nikki wa Pili na Motra the Future. Kwa nini alikuwa Motra?
Motra kwa sababu tunajaribu kumpush Motra, mimi binafsi na watu wengine ambao wanaelewa kipaji cha Motra wanaona kwamba Motra ni mtu ambaye sasa hivi labda alibidi awe sehemu fulani. So unajua wakati mwingine lazima kutokee mtu ambaye anaweza kupush mtu mwingine kufika sehemu fulani. So tunajaribu kumpush Motra, kumsogeza kwa watu ili watu waweze kumuelewa zaidi kitu anachofanya.
Okay.
Yeah.
Lakini vipi Salafu Chin Bees sana sana sasa hivi nakuja kuona mmemtoa sana kwenye ushirikiano wenu. Ipo vipi hapa katikati?
Na Chin Bees ukiangalia sasa hivi anafanya vizuri na sio kwamba sisi hatumtoagi mtu, yaani hamna mtu ambaye anaweza kusema labda tuna split naye. Sisi waga kila siku tunakuwa tuko pamoja. Kama utuoni tumefanya ngoma, tutakuwa tunashirikiana sisi wenyewe chini kwa chini, labda kimawazo na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Hebu chana verse ambayo umechana kwenye Kitonga labda tuisikie.
Verse uliotana kwenye Kitonga sana sana, wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba baada ya maongezi weka ile ngoma kwenye background. Watu waweke ile verse wataisikia pale.
Asante sana G Nako.
Pamoja.